Ambao nimeanza nao kutoka mtaani, au sio bwana? Wanangu wakina Papi hao nimetoka nao mtaani kabisa, au sio bwana? Lakini pia nilisahau kumtaja my brother Conte pia pale, au sio? Kwa sababu yeye ndo alisababisha mimi niingie bendi na ndio mtu wangu wa kwanza ambaye nilimtoboresha. So Mwenyezi Mungu ambariki na familia zetu ambazo zinatuombea kila siku, au sio bwana? Hazilali. Nikikwambia mamangu mwenyewe leo hajalala, akiwa ananiombea kila siku. Kwa hiyo kuna muda anamwambia mama punguza kufunga kwa sababu unaona hadi amekonda, au sio bwana? Kwa hiyo yote kwa ajili ya kuniombea mwanae na kunilinda, au sio bwana? Kwa sababu hatuna sehemu nyingine yoyote ambayo tunaweza kukimbilia, hatuna ulinzi, hatuna maaskari ambao kwenye mpango wanaweza kulinda, hatuna kitu chochote. Ni sisi na familia yetu, ukizingatia ni ya kimaskini tu kutoka Morogoro kwa Ifakara, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kutusikiliza na kutuokoa na kunifanya kila siku nafanya vitu vikubwa, au sio bwana? Ananibariki kila siku nafanya vitu vikubwa. Kama unavyoona tunzo sio ndogo, chipukizi. Kuna watu kibao ambao wako kwenye malebo, au sio? Mimi sina lebo yoyote, lakini nimeweza kuwania tunzo, au sio? Kupitia ndugu zangu, washikaji zangu na watu wa mtaani, lakini pia nimededicate pia kwa wanangu wana Man Gang wote popote walipo. Unajua tuna madogo wengi ambao wanatusupport, wana Man Gang kila mtaa, kila kona. Gen Z hao, au sio bwana, na watoto wadogo ambao malaika ambao wanampenda Chino. So mshukuru sana Mwenyezi Mungu na wote wabariki.
Sawa, hapo kwenye dedication Chino, la mwisho hapo kwenye dedication, watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia Aba, Marioo, kwa sababu sisi kwa nje tunavyoona ni watu ambao wao wamefanya tuweze kufahamu Chino wa leo au mafanikio ambayo una celebrate. Juzi ulisema walishindwa, uliwalika lakini walishindwa kufika. Leo ulivyosema kwenye dedication ya watu nawashukuru pia, leo hujawa mention. Kuna tofauti hapo kati au imekuwaje? Imekuwa wako nyuma nyuma sana.
Unajua kila siku nyinyi mnakuwa watu wa kutuonea sisi wadogo, au sio bwana? Lakini pia mnashindwa kujua kitu kimoja. Kipindi Marioo na Haso anaanza, mimi ni mwanae ambaye tumeanza wote na nguvu zangu nyingi mpaka yeye kufika pale.
Yes.
Na ndio maana umeona zile nguvu nimeweza kuzifanya right now, mimi mwenyewe nimeweza kufika hapo nikiwa sina management yoyote, au sio bwana? Kwa hata yeye alikuwa ana shout out ya kuweza kutoa kwa mwanangu Chino kama mimi ambavyo nimetoa shout out kwa wanangu ambao nimeaso nao, au sio bwana? Tunzo ni kitu ambacho cha kuheshimu wale watu ambao umeaso nao na ambao umefanikisha nao kitu, au sio? Na yeye ndio wa kwanza kuchukua tunzo. Kwa nini yeye naye msimuulize kwa nini hukumtaja Chino na mimi ndio mwanae wa kwanza? Hakukuwa na mwana mwingine yote zaidi yangu mimi mpaka mkatuona tumekuwa pamoja, si ndio? So unapoitwa pale, unapokuwa umtaji mtu haimaanishi kwamba umheshimu au appreciate. Unajua pale watu kibao, watu wazima, watu wakubwa wapo. Kwa unajitahidi kuchanganya, kupanga maneno kwa haraka haraka ambao unaona wako karibu, unawataja, lakini haimaanishi kwamba wengine hawaheshimu. Ndio maana mnaona mara kwa mara hata nyinyi mmegundua Marioo ameshika pia kunisupport bila kujua yeye, mimi pia nilimsupport yeye kutokana na naongea kila siku kwenye media na nashukuru kwa ambapo chochote kile ambacho amekifanyaje amekichangia.
Sure. Amekusaidia.
So sio muda wote naweza nikakumbuka. Kuna hata wewe unaweza kushukuru leo kitu fulani, kesho kutwa ukakumbuka kingine ukashukuru. Unajua huwezi kuwakumbuka wote kwa wakati mmoja.
Yeah, that's true.
So all in all nawashukuru wote, lakini hata Aba pia kipindi ana hustle, mimi ni mmoja wapo ambaye nimechangia katika hustle zake. Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza kwa Rich Mavoko.
Unataka kuambia kwamba ni wakati umefika sasa wa wewe kupeperuka peke yako, kwa maana kama zile salute kwao waliokusupport zimetosha, na safari hii lazima uende mwenyewe bila kumtaja mtu yoyote, kama maana ya Marioo, Aba na wengine ambao wamesapoti safari yako ya muziki.
Yeah. Yeah. Haina maana kwa sababu sina maana hiyo ambayo unasema. Ndio maana nikawapa mfano. Hata wao wana mchango wangu mimi. Nyinyi kipindi kabla Aba mjamjua, mimi pia na mchango wake ambaye nimesababisha kuwa Aba pia. Au sio? Ni story ndefu na sio yeye tu, wako wasanii wengi wakubwa. Mara nyingi waga naongeaga nusu nusu, kama uliwahi kusikia hata Haso, nimeshaikutana na brother zangu Harmonize akiwa na Haso kwa Mazuu. Ushanielewa? Na mimi ndio nilofanya akaingia kwa Mazuu kwa mara ya kwanza. Walikuwa wakija wanaishia nje. Na hapo kwa Mazuu ndipo alipopata hit yake ya kwanza ambayo ikatoka Yola na Kidonda ambayo imemfanya akawa nani? Harmonize. So ni vitu vingi. Ukitoka hapo wewe muulize brother Rayvanny, anajua wangu mimi kwake pia. Kwa hiyo ni watu wengi, mkimwona Chino mnaona ni Chino tu, lakini ni Chino ambaye ana vitu vingi, au sio bwana? Alikuwa ni bless kwa kila mtu, mimi wana bless kwa kila mtu, na ndio maana unaona hata leo Ukiuliza hata washikaji zangu, kuna muda mpaka wanalalamika, Chino ana tabia ya kumwamini mtu yoyote wakati wowote anapomsogelea kwenye maisha yake, kwa sababu naamini kila binadamu mwenye matatizo au mwenye ndoto anapokusogelea wewe ambaye Mwenyezi Mungu akubariki, una haki ya kumsupport, kwa sababu ulichopewa sio cha kwako, hata wewe ulisapotiwa na watu.
Sawa, Chino, tumalizie na hili hapa.
Unaamini
Umekuwa ni msanii chipukizi na umeanza mziki na umekuwa na mafanikio makubwa sana. Neno lako ni lipi kwa mabrother ambao tayari wamekutangulia kwenye game, kwa sababu tunaona umeanza mziki, mafanikio makubwa, lakini leo umeweza kupokea tuzo kama msanii chipukizi, na maana kuna makubwa ambayo yanakuja, na tutarajie nini hasa?
Kiukweli right now nitaanza kustart rasmi, na nimekuwa kama kusainiwa ndo nimesainiwa sasa kwenye muziki, au sio bwana? Ukishachukua msanii chipukizi na ndo nimeanza tu kwenye game, au sio bwana, ya muziki. Nilikuwa dancer, nikachukua dansa bora. Nimeingia kwenye muziki, nimechukua na muziki bora chipukizi, au sio bwana? Kwa hiyo imekuwa bless juu ya bless. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Chino ambaye nimebarikiwa, kila ninachokifanya kinakuwa kinaenda kutokana pengine na moyo wangu nimeuweka open na kila mtu, na naweza kumsaidia mtu yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa bless zote. Lakini
Umejipanga vipi kwenye hii vita ya kimuziki na mabrother zako?
sasa muziki sio vita, wewe mwenyewe ndio unavyochukulia. Mimi naheshimu mabrother wote na niwatoe shaka kabisa, mimi sipo kwa ajili ya mashindano. Mimi mashindano yangu mzee ni kutafuta hela, mimi kuja kutafuta hela, au sio bwana, kwa ajili ya kusaidia maskini wenzangu na kusaidia familia yangu na maisha yangu.
Kwanza big shout out, jana ulifanya show ya Wasafi Festival.
umekuwa
Kwanza what you feel kufanya show kwenye majukwaa makubwa na bwana Mtwara jana ulifanya show kubwa sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanya mashow yote makubwa.
Yes.
Na ndani ya hiyo hiyo chipukizi wangu, au sio bwana,